Barabarani na ulivyoingia studio, stori mbili tofauti. Ilikuwa hakuna uhakika, lakini ulivyokaa hapa studio jambo ni uhakika, mnyama atakuwepo. Taarifa hii kwanza umeipokeaje kama shabiki wa Simba?
Yaani haina mabadiliko, mimi mwenyewe nilijua mechi ipo.
Ah, wewe ulikuwa una pressure?
Ah, sikuwa na pressure. Yaani makando kando tu, ku mambo hapa na hapa. Lakini najua game ipo kwa sababu hakuna kilichotuathiri sisi. Hakuna tulichofanyiwa ubaya kuanzia March. Hii game kuahirishwa mara mbili, hakuna kitu kilichotuathiri Simba, hakuna tulichoumia, hakuna tulichofanyiwa kibaya.
Kwa hiyo hata kama labda leo likitokea la kutokea, hizi mambo haiwezi kuwa sababu.
Ah, sababu gani kuwepo na sababu? Tarehe imeshapangwa, watu wamekaa, wamejadili, mpaka uongozi wa nchi ukaingilia kati ukasuluhisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda. Sasa ulete habari gani tena? Twende uwanjani tukagongane. Nani atakayeibuka? Yanga wana advantage kubwa, sisi tuna kazi kubwa. Yanga wana advantage ni nyingi, wana pointi nyingi kwa sababu wao draw inawabeba. Sisi tunahitaji kwenda kufunga, kushinda, kuifunga, yani kuchukua pointi tatu muhimu. Draw hatumo, ubingwa wanachukua Yanga.
Kwa hiyo kwenu kama wewe kama shabiki wa Simba, Coach Mwenda, huo unaendaenda uwanjani. Umesema ulikuwa unajua mechi ipo, ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya kwenda uwanjani au leo kwenye ratiba haikuwepo?
Mechi kusema ukweli sikujiandaa kwenda uwanjani, na kibanda changu hapo mnalakuwa mnaloa Voda. Wakina Ibrahimu wa Mkalamo waliniambia wanakuja Dar es Salaam, wakaniuliza, nikamwambia toka Singida Mkalamo walinipigia simu rafiki zangu wakina Ibrahimu kuniuliza vipi tunataka kuja kwenye mechi, nikamwambia njoni kwenye mechi, mechi ipo toka jana. Nikawahakikishia, lakini wameogopa wakina Ibra bure, watu wote wa Mkalamo walikuwa wamejiandaa kuja na basi, wakanipigia simu, lakini nikamwambia mechi ipo. Sasa hii wengine wakawa na bishana bishana, wakahofu, hawajafika kwa kweli.
Kwa leo pale Coach Mwenda atakuwa mlangoni anakusanya nauli zake za kumwangalia Mpanzu hatimaye akikabana na watu wa Yanga kama ambavyo mtaa ulikuwa unatamani.
Kwanza mimi nimefurahi.
Wewe umefurahi?
Yani Mpanzu da, yani ulikuwa wimbo kweli yani. Kwa leo kwanza akakabwe pale na kibabaki na nini na Kibwana. Leo tunamkabidhi Kibwana.
Kwamba
akampe changamoto, akampe changamoto. Kwa sababu na mimi ningechukua pointi 3 bila kumkaba Mpanzu. Yani mimi binafsi kama shabiki wa Yanga ningesikitika sana, afu yani tungechukua pointi za mezani nisingefurahi. Ila kama hivi kweli mechi tayari isha nani ipo kweli. Mimi nafurahi sana na nataka kwanza nikamkabe Mpanzu. Burudani itembee.
Bana, kwa taarifa yako kama ndo unafungua TV au redio yako muda huu, ni kwamba klabu ya Simba imethibitisha kwamba watakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kiporo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo namba 184 ambao ni mchezo wa Kariakoo Derby. Wenyeji wa mchezo huu ni Young Africans wakiwa wanawakaribisha Simba, na Simba wao wakiwa ndio wageni wa mchezo huu. Wameposti muda mchache uliopita kwenye mtandao wao wa kijamii kwamba mchezo wao wa mwisho wa ligi ni dhidi ya Young Africans ambao unachezwa hii leo, huku picha ambayo imepostiwa kwenye mitandao yao ya kijamii ikisindikizwa na caption ambayo inasoma tutakuwepo. Hivyo mnyama atakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa. Elbo, kabla ya kutazama kile ambacho tunakitegemea kwenye dakika 90 baada ya Simba kuthibitisha kwa namna moja ama nyingine mnyama jambo hili kwenye support, kwa sababu wanacheza dhidi ya Young Africans, kuna eneo ambalo Yanga ameita watu wake.
Ndio.
Lakini kuna eneo ambalo mnyama kwa mazingira kama backup itakuwa ndogo, hakuwezi kuwa na athari, na mara zote mnyama huwa anasema vibe la kwa Mkapa anapokuwa na watu huwa inakuwa ni sehemu ya msukumo wao kupata matokeo. Leo hii namba ya mashabiki wa Simba inaweza ikawa ndogo, haiwezi kuwa changamoto.
Yeah, hakutakuwa na usawa wa mashabiki, na hii sio tu kwa sababu ya hata Simba wao kuchelewesha taarifa ya kushiriki mchezo ama sababu nyingine yoyote, lakini ni sababu ya kiuhalisia wa ubora wa Young Africans unavuta mashabiki wengi zaidi dhidi ya mashabiki wenye wasiwasi wa Simba wa matokeo. Kuanzia trendi ya idadi ya mechi za nyuma, mechi 4 za nyuma Simba wamepoteza mchezo, na hapa karibuni timu ya Simba imepitia matokeo ambayo yawezekana wangekutana ile tarehe 8 Mwezi wa tatu, inawezekana kulikuwa na hamasa kwa sababu ya performance ambayo Simba walikuwa wanaonesha. Hapa katikati imekuwa kama inatia wasiwasi hivi kwa shabiki wa kawaida ambaye hatazami kiufundi. Yawezekana akaitoa kabisa Simba kwenye ushindani, akaamini Young Africans anakwenda kushinda, hivyo asijisumbue kukata tiketi na kwenda kutazama mchezo. Hata kama taarifa ingetoka mapema, ingebidi hamasa kubwa ya kwenda uwanjani, which is Simba asingefanya kwa sababu sio mchezo wao. Kwa fakta ya mashabiki wa Simba kuwa wachache niliiona kwa mwenendo wa mechi zilizopita na kwa mwenendo wa hivi karibuni kuanzia Simba alivyocheza fainali ya shirikisho mpaka hivi sasa, namna ambavyo timu ina perform, hususan kocha amekuwa akifanya rotation nyingi, hawaioni ile rhythm ya timu nzima dhidi ya Young Africans ambayo kila kitu kwao kiko perfect, kuanzia maamuzi ya kuiendea dabi yameonekana kuwanufaisha wao, hawana kinyongo chochote, wana furaha, wana nafasi, hata sare tu inawapa ubingwa, wana sababu nyingi zaidi za kuwa wengi. Lakini kuna fakta ambayo pia ipo hapo, ni ile inayohusu tiketi za Machi 8.
Tiketi za Machi 8 ya.
Hizo tunaamini watu walikuwa wamekata tiketi tayari, si ndio? Ni kufuatilia tu kama ni kuna utaratibu ulitolewa Jumatatu, yes.
Na utaratibu ulitolewa Jumatatu.
Manake Simba hakuwa, kwa sababu Machi 8 hakukuwa na shida, si ndio? Manake mashabiki ile ile idadi ya waliokuwepo, kiacha wale ambao walikuwa na wasiwasi wiki hii wa mikoani, wale ambao ni wa Dar es Salaam tiketi zao zipo na wana nafasi ya kwenda, hawakuhitaji kuambiwa kwenda kukata tiketi, walihitaji tu maandalizi ya siku moja kwenda kwenye mchezo.
Wa mikoani.
Kwa hiyo kwa fakta hiyo pia yawezekana isiwe mpishano wa idadi kubwa sana ukilinganisha na taarifa ya Simba kuchelewa kwenda hewani, kwa maana ya kuwajulisha wachezaji wa mashabiki kwamba tunakwenda kucheza. Kwa fakti hizo naona gepu litakuwepo, lakini haliletwi na hii sitofahamu kwa kiasi kikubwa, linaletwa na hali ya timu mbili zilivyo na mwenendo wa matokeo ya mechi za nyuma za hizi mechi. Rejea hata hapa mzee Mwenda ni mtu wa kwenda uwanjani sana, lakini inawezekana leo akakwambia kuhusiana na huu mwenendo wa hapa, lakini tangu Simba alipopoteza dhidi ya RS Berkane fainali ya shirikisho, ile furaha na mechi ya Singida, ile furaha waliokuwa nao mashabiki, ile namna njoo mkabe Mpanzu, huu ubingwa hamwezi kuupata bila kumkaba Mpanzu, lazima mkumbane na mkandaji.
Na mechi ya Singida.
Hiyo yote ilipoa ikashuka chini regardless ya haya mazongizonge ambayo yameendelea, lakini kulikuwa na wasiwasi kwa upande wa mashabiki wa Simba kukutana na timu ambayo inaonekana kwao inawazidi ubora.
Lakini Lakini Elbo, kuna nyakati ambayo Simba walionekana kuwa na vibe na hata mashabiki wa Simba walionekana kuuhitaji mchezo zaidi kuliko hata Young Africans wakati mechi imepangwa tarehe 15.
Yeah. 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 Yeah.
Na kama una kumbukumbu nzuri, ndo stories za Njoni Mkabe Mpanzu ziliibuka.
Yes. Yeah.
Klabu ilikuwa inatoa taarifa inasisitiza njooni uwanjani, mechi ipo pale pale, njooni uwanjani, na ikaonekana kwamba tarehe 15 mnyama ndo anaweza akawa na watu wengi uwanjani kuliko hata mwenyeji.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na nakumbuka hata issue ya ticket pia.
Yes.
Kuna nyakati ambazo Simba waliwaambia bwana, mamlaka zitatolewa ufafanuzi, tiketi ni hizo hizo, vitu kama hivyo.
Yes.
Mambo yalikuwa mengi. Ambacho nataka kukitazama hapa, inawezekana kwamba issue ya matokeo mwanzo kwenda kwenye tarehe iliyopita tarehe 15 ilionekana Simba hawaangalii matokeo yao tena yaliyopita.
Yeah. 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 Yeah.
Inawezekana safari hii wamefanya hivi ikiwa ni kama sehemu ya kutaka kutuma ujumbe kwamba mambo yaliyofanyika hatujafurahishwa nayo au hayajaturidhisha, ndio maana hii dabi wameamua kuiweka katikati, kwa sababu kama tunasema ni mchezo mkubwa Afrika, miongoni mwa dabi kubwa tano Afrika, huu unauweka, afu leo labda ukakosa idadi ya watu.
Yeah. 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 Yeah.
Tunajua kuamua ubingwa, tunajua kuna vitu walivyovifanya Simba kwenda kwenye hii mechi hawajampa haki mdhamini, kwa sababu kuna vitu vya kikanuni Simba hajavifanya.
Ni wa kuamua ubingwa pia. Yeah. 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 Yeah.
Inawezekana wao wameona kama nguvu ya mashabiki tuikose, lakini sisi ujumbe wetu umefika.
Yeah. Umefika.
Inawezekana Simba anaenda kucheza hii mechi akiwa ametoka kwenye situation ya mgomo.
Yes, hapo umeniuliza maswali mawili. Tukianza na la kwanza, kuonekana kuutaka mchezo ile Juni 15. Kwangu nikiongea kama shabiki wa kawaida nitasema yes, klabu ilikuwa inautaka, tulikuwa tunataka tukacheze, hiyo ni shabiki wa kawaida. Lakini kwa mtu unayefuatilia mambo na kuyatazama, ilikuwa ni uchochezi wa pande mbili zinazoshindana kuwin
Kuiwini mamlaka.
mamlaka. Yaani ilikuwa Young Africans wana madai yao, Simba wakati huo hawakuwepo kwenye picha, ila walikuwa wanachochea kwamba hiki ndo sahihi, kwa sababu na kweli kwao kilikuwa sahihi, kwa sababu hawakuwa na dimandi zozote kwa wakati huo wao.
Ndo sahihi.
Ilikuwa ni mchezo uchezwe, wao wanaonekana wako kwenye favor. Kwa hiyo wao taarifa zote zile hazikuwa na maana yoyote kuhusu kuutaka mchezo, zilikuwa zinachochea, kwa sababu kama Simba ingechezwa ile mechi au ratiba ingeendelea vile, ilikuwa ni matatizo kwa Young Africans, wote tunakubaliana kama ratiba, yes, kwa sababu wao wasingepeleka timu kama ambavyo walikuwa wanasema.
Sababu
Hatujui kama ingefika tarehe wangefanya vile wao na wenyewe wangekuja kama Simba alivyofanya leo. Yawezekana ingekuwa hivyo, lakini Simba ile taarifa haikuwa inaonyesha kuutaka mchezo deep side. Yaani kwa mtu unayefuatilia mambo, ilikuwa kwa vyovyote vile asipokuja atapata pointi 3, atakumbana na adhabu.
Kwa basi tusikilize mamlaka.
Yes, sisi tusikilize mamlaka. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa fulani ambazo hazihusiani kabisa na dakika 90, zilikuwa ni kwa sababu ya atmosphere ilikuwa inaendelea kwa mtu unayefuatilia mambo. Ila kwa shabiki tu kiamua kuitazama kwa kawaida kwa overlook, ilikuwa tunautaka mchezo twende tukacheze, lakini no, hata deep side mashabiki wengi wa Simba ukiongea nao ilikuwa ni tuchochee hii ili wasipokuja sisi tuchukue alama 3 tuchukue ubingwa. Hizi mechi mbili zilizobaki sisi tutashinda. Tunao uwezo wa kumfunga Ken Gold ilikuwa na Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Tunao uwezo wa kwa hiyo tukichukua pointi 3 hapa tumechukua ubingwa. Kwa lengo halikuwa twende tukashindane na Young Africans kwa picha ya kufuatilia mambo kwa undani, ilikuwa ni kwa sababu ya atmosphere ilikuwa inaendelea. Lakini swali lako la pili ni kwamba kutuma ujumbe. Ni kweli Simba kwa mwenendo wa tangu maamuzi yalivyotoka kuhusiana na dabi kubadilishwa tarehe kwenda tarehe 25, Simba hakijawafurahisha hicho kitu. Yawezekana hawajatoka public kuongelea wala kutoa taarifa kwa umma, lakini tunavyofahamu maslahi ya mpira wa miguu kwa kiasi kikubwa yanaegemea Simba na Yanga. Ikitokea mmoja wapo hayuko kwenye favor, akafeel hayuko kwenye favor, ni ngumu sana kureact sawa na kama ingekuwa timu nyingine. Kwa kinachoendelea chote kwa Simba kutoshiriki press conference ya kuelekea mchezo jana na hivi kuchelewa kutoa taarifa Yes, jana hatujaona kama wamefanya mazoezi kama ambavyo ilikuwa awali.
hata pre-match meeting nayo kwa mujibu wa taarifa inatajwa.
Vyote wanavyofanya lengo ni kuionesha mamlaka kwamba hatuungi mkono kilichotokea, lakini tunaheshimu mpira wa miguu ambao ni dakika 90, tutaifanya hiyo kazi. Haya mengine ya nje ya dakika 90 yote hatuungi mkono, ila kwa sababu sisi ni taasisi ya mpira, acha twende tukacheze tumalize. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama isingekuwa imeshirikishwa mamlaka ya juu zaidi, yawezekana tungeendelea kwenye sitofahamu kwamba huyu naye haji, kesho tena ikipangwa tarehe nyingine huyu naye haji, lakini kwa sababu limeamua kuisha, linaisha katika mgomo. Yaani limeisha lakini linaisha katika mgomo, na kila mtu anajaribu kutuma statement. Yawezekana Simba Sports Club wanashinikiza, bado kuna madai ya Young Africans, ndio, ambayo hayajatimizwa. Yawezekana Simba Sports Club wanashinikiza isiyo kwa ukubwa huo tena, yani isifike hatua kila kitu Young Africans anasikilizwa nao wanatuma ujumbe. Kama wangelegea, na kwa mpira wetu tunavyofahamu, yawezekana Young Africans angepewa mahitaji yake yote na ingeonekana mamlaka haina backup. Kwa hiyo Simba kwenye hili lote alikuwa anasema kama backup ya mamlaka kwamba huyu anaye Yanga anachohitaji hakiwezi kutimizwa kwa sababu hana madai ya msingi. Wakati huo Young Africans nao walikuwa na maswali yao ya kuhoji. Mpira wetu unakuja unagawanyika kwenye hizo pande mbili. Kwa hiyo yeyote anayeshinikiza kwenye hizi pande mbili lazima apeleke pressure kubwa kwa mamlaka ili mamlaka isiamue jambo ambalo linatakiwa kuamuliwa. Vivyo hivyo kwa Young Africans na kwa Simba wanachokifanya ni hicho. Na ndio maana sasa tungekuwa tunazungumzia mpira, hawa watu hizi taasisi zote mbili zingekuwa zimekaa pamoja na wakakaa na mamlaka wakaamua kwa maslahi ya mpira. Ila unaona kila kinachoamuliwa kuhusiana na madai ya huyu, huyu anayapinga. Kwa hapo hatuzungumzii mpira, tunazungumzia maslahi ya hivi vilabu viwili kwamba ikiamuliwa hivi mimi nitanufaika, ikiamuliwa hivi Yanga atanufaika, ikiwa hivi Simba atanufaika au atanyong'onyeshwa. Ndicho ambacho tumekishuhudia. Lakini kwa kwenda kucheza leo ni statement nzuri ya kwamba tunaheshimu dakika 90 ambayo ndo biashara inayotuweka hapa kama taasisi ya Simba, lakini kuna masuala ya kushughulikia. Nadhani leo wametenda haki kwa watu wa mpira kwa sababu kinachotuhusu sisi ni dakika 90 and then masuala ya kitaasisi, biashara, mikataba, kanuni, sheria, wao wanatakiwa kuzitekeleza kama ambavyo zinatakiwa kwa mujibu walivyojipangia.